Kitabu cha Zaburi mlango ule wa 13, tunajifunza kichwa cha somo kinachosema Bwana utanisahau hata lini? Bwana utanisahau hata lini? Hiki ni kitabu cha Zaburi, mnakumbuka ni kitabu cha milango mingi kuliko vitabu vyote vya kwenye Biblia, milango 150, na tulisema kwamba kipindi hiki tutajifunza milango 41 ya kwanza ambayo inatengeneza kile kinachoitwa kitabu cha kwanza ndani ya Zaburi, na viko jumla viko vitano. Kwa hiyo leo tuko mlango wa 13, tumekwisha somewa jumla mistari sio mingi. Hizi Zaburi ni fupi fupi kipindi hiki. Huko mbele tutakutana na Zaburi ndefu kweli kweli, lakini kwa sasa ni rahisi kidogo kuzihubiri kwa sababu ni fupi. Ni mistari sita tu. Mistari sita tu. Sio Zaburi ndefu. Na wiki ijayo mistari 7, wiki inayofuata mistari 5, ni Zaburi fupi. Baada ya hapo tutaanza kukutana na Zaburi ndefu ndefu. Mistari iko sita. Kichwa tunachokiona ni hali ya kulalama. Kulalamika. Ni hali ya kulalamika. Hasa Bwana anapoonekana kama vile kakusahau, kama vile kanisahau. Sio kosa kibiblia hata kidogo. Kumlilia Mungu wakati mwingine kama kulalamika. Sio kumshutumu Mungu. Hapana. Ni kama kumlilia akukumbuke, anikumbuke wakati fulani. Sehemu nyingine Biblia inasema tukumbuke kumwomba Mungu. Yesu anafundisha katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6. Anafundisha ile inaitwa sala ya baba yetu ile. Anasema tukumbuke kumwomba Mungu asitutie katika majaribu. Kwamba Mungu, jaribu langu limenizidi nguvu, nipunguzie. Wakati mwingine kwa kulalamika. Sio kitu kibaya, na wakati mwingine kwa kumlilia. Kumlilia Mungu. Lakini sio kumshutumu, wala sio kumkasirikia Mungu wetu. Wakati mwingine na ngoja kwambie Mungu anapokuwa anaonekana kama katuacha. Na hii inafanana na Zaburi mlango wa 10, aliposema Bwana mbona wasimama mbali? Bwana mbona umesimama kama vile hujali jali tena, hujishughuli shughulishi na mambo yangu, shida zangu na pambana nazo peke yangu kama vile haupo. Leo mlango wa 13 na wanasema maneno kama hayo. Ni hoja zinakaribiana, zinafanana. Kwa hiyo ni sahihi mbele za Mungu kuendelea kumlalamikia. Na ndio sababu sehemu nyingine Mungu anatukumbusha katika kuomba kwetu, katika kunena naye. Wakati mwingine alitoa na mfano Kristo katika Luka 18, labda tutafika huko baadaye, anapofananisha kama vile labda alitoa mfano mwanamke mjane aliyekuwa na dawa lake au deni lake au kitu anachokidai, akaenda kukidai kwa hakimu ambaye alikuwa hajali jali vile. Maana kwamba shida za huyu mama zilikuwa hazimgusi kwa lolote. Akatoa mfano kwamba tunapoenda kwa Mungu tuende kama yule mama alienda kwa nani? Kwa yule hakimu. Kwa hiyo mtu tuangalie na somo kama hili linatusaidia nini? Somo kama hili tunapojifunza kwa hili tukalielewa. Linachotusaidia kikubwa, wewe mwambie wakati utafika wewe na mimi kwa wakati tofauti tofauti. Huo utakuja tu. Be sure kabisa, kuwa na uhakika kwamba utafika sehemu fulani utamani kama vile kumshutumu Mungu wako. Kuona kama vile yani wengine wote kawapendelea, labda mimi na ndo kanisa hao. Kama hatufanyi katika kushutumu, tukafanya katika kumlilia. Na sehemu nyingine Mungu anasema njoni tuhojiane, elezeni shida zenu. Yaani maana yake kama njoo tubishane bishane kidogo. Kwa hiyo hata katika kuomba kwetu itafika wakati fulani tuone kama vile tunatakiwa kujadiliana na Mungu mjadala mkubwa. Ukisoma kitabu cha Ayubu, kama umesoma ile milango iko 42, sehemu kubwa Ayubu alipokuwa anasema, alikuwa anafika sehemu fulani kama vile anaona Mungu kamuonea. Na itatokea. Ayubu mwanzoni kabisa, mwanzoni mwa kile kitabu, Biblia inakiri kwamba alikuwa ni mtu mkamilifu na mnyoofu. Lakini Halipwi ukamilifu wake na unyofu wake. Ana wale watu waovu waovu mambo yao yanaendea vizuri, ya kwake yanamwendea vibaya. Kwa akafika sehemu anasema laiti kama ningepata nafasi nikafika kwa Mwenyezi Mungu nikaenda kujadiliana naye ningemhoji maswali magumu kweli kweli. Ningemhoji maswali magumu kweli kweli. Kwa hiyo ni somo linalotufundisha kukua, kuwa wakubwa, kukabiliana na mazingira ambayo ni magumu. Biblia inasema katika mambo yote Ayubu hakutenda dhambi wala kufanya nini kama kumchaji Mungu kwa maneno ya upumbavu. Lakini haikumzuia Ayubu kumuuliza Mungu mbona kama vile sehemu nyingine anasema yani Mungu ameniacha nimekuwa kama mtu aliyekufa kwenye mavumbi siku. Yani kama uchukue kitu kitupe kwenye mavumbi kwenye takataka ukiache huko kwa muda mrefu. Kama ni chuma kiote kutu. Hakijageuzwa, hakifanywi nini, yani kama kimesahaulikana. Kwa hiyo ni somo la kujifunza kwamba siku tutapo tunapitia kwenye maneno mazingira yanayokabiliana na Ayubu. Na Ayubu au na ya Daudi hapa anaposema na hawa ni marafiki za Mungu hawa. Hawa ni marafiki za Mungu. Huko ndiko kukua huko. Kwamba tujue kwanza tujue kwamba Mungu atakuja, atarudi, ataturudia, atatukumbuka. Ayubu anafika sema anasema mimi ninajua mtetezi wangu yuko hai. Anasema hata kama mwili wangu utakwisha haribiwa ikatokea labda nikapitiliza huko mpaka mwisho. Anasema najua siku za mwisho atanifufua tena. Nitamuona katikati ya nchi ya walio hai. Anasema huyu Mungu wangu sio kwamba ni katili kiasi hicho au ni mtu ambaye hapana. Kwa hiyo ni somo la kutufundisha kupita katika mapito ambayo sio mepesi. Na niko pamoja na mimi. Na tukipitia mimi naweza nikasema haya maneno ya Mungu kuna wakati mwingi tu, miaka mingi mingi. Nilijikuta napita katika mapito makubwa makubwa. Na naenda kupitia katika hayo. Lakini hii mistari hii ambayo watu wengine hawataki kuisikia, yanasikia anataka kusikia maneno nitakubariki wale wanaokubariki, nitakuongeza, sawa, ni vizuri. Lakini na hata hii ambayo kama vile tunashutumiana na Mungu wetu, kana kwamba tunashutumiana, sio kwamba tunashutumiana, kama vile mza Mungu sasa ndo yani sawa umenisahau, mwisho wake ni nini? Je, utanisahau hata milele? Yani sina matumaini tena ya kukumbukwa na wewe. Unasema nitakuja wala sitakawia. Anasikia kilio. Mungu anataka asikie ule mjadala kidogo, asikie hoja zilivute sikio lake. Sio bana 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 bana. Yaani kama vile una mgasigasi fulani, kama vile una mkejeli kejeli tu. Ana Mungu anataka tujadiliane, asema leteni hoja zenu. Elezeni shida zenu. Hebu tuende sasa katika ile mistari kama tulivyosema. Mstari wa kwanza anasema ni mistari yote tumesema iko mingapi? Iko sita. Mistari yote sita ni hoja iko moja. Kwa hiyo sijaamua kuitenga katika vipengele, lakini tutajifunza vitu tofauti kwa wakati tunavyoipitia ile mistari. Mstari wa kwanza anasema Bwana, hata lini utanisahau? Hata lini? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini utanificha uso wako? Mstari wa kwanza. Hoja ni ile ile. Mungu anapoonekana kama vile katusahau. Na tulipokuwa soma mlango wa 10 tulijifunza ni nini tufanye. Moja wapo, kwa sababu mlango mmoja hauwezi kumaliza, sio kwamba peke yake unakuwa umemaliza kila kitu bana. Sehemu nyingine utajifunza vitu vingine. Kwenye mlango wa leo utajifunza vitu fulani. Mlango wa 10 tuliona vitu kadhaa unaweza kufanya Mungu anapokuwa amekusahau. Kwanza kuongeza sauti zetu. Kuongeza sauti zetu. Lakini vile kukumbuka fadhili zake za zamani. Ngoja nikwambie, wakati tunapitia kwenye mapito ya sasa, kuna mapito mengine ushapita baadaye ukayamaliza mpaka ukasahau. Kama vile ulivyopita, ulipanda kilima cha kwanza kikakushinda ukatoka jasho, baadaye ukakimaliza, baadaye umepanda kingine tena unapanda kingine. Basi tukumbuke fadhili zake za zamani kwamba hakutupungukia. Kwa mfano anasema katika Tusome ule mstari wa kwanza sema, "E Bwana, hata lini utanisahau, hata milele, hata lini utauficha uso wako?" Mlango wa 10 mstari wa kwanza, ukisoma Zaburi ile anasema, "E Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha nyakati za shida?" Ni hoja kama hiyo. Mtu aliyejificha, mtu aliyekusahau, mtu asiyeonekana kwenye shida zako. Hivi wewe unaweza uko na rafiki yako au una ndugu. Ni rafiki unamhesabu ni rafiki sawa. Lakini siku uko kwenye taabu na shida humuoni. Utaridhika naye? Kama tunasema Mungu ni Mungu wetu, ni baba yetu, ni mfadhili, ni mfariji wetu, ni mchungaji wetu, ni kiongozi wetu. Alafu mapito yanapita kama hayupo. Basi lazima tuanze kumtafuta kwa bidii. Anasema mtu atakayenitafuta kwa bidii atafanya nini? Atanipata. Atanipata. Zaburi ya 10, Zaburi ya 22 mstari wa kwanza anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Mstari wa pili anasema, E Mungu wangu, nalia mchana lakini hunijibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Baadaye hii mistari ni Daudi anaonyeshwa miaka mingi tu, kama miaka 1000 kabla ya kuja kwa Kristo. Ndiyo mistari aliyojikuta Yesu Kristo anasema msalabani. Zaburi amini Mathayo 27:3 pale anasema Mathayo 23, Mathayo 27 katikati pale. Anasema 27:45 akalia kwa sauti la masabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kama sikiliza vizuri, kama Kristo msalabani alifika sehemu fulani akatamka, angekuwa ni mwanadamu wa kawaida akatamka hivyo sangeonekana amekufuru. Mungu baba yangu, mbona umeniacha? Yanatoka kinywani mwa Kristo mwenyewe. Kwa lugha nyingine alikuwa anatufundisha unaweza ukapita katika mapito mazito kiasi gani ukajikuta unamlilia Mungu mpaka machozi kama ya namna hii. Mbona umeniacha? Akalia Eloi Eloi lama sabakitani. Mbona, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Labda tuangalie kwa nini Mungu anaweza kafika sehemu fulani akawa kama katuacha. Kuna sababu nyingi na mlango huu haufafanui kwa undani, na nadhani huko nyuma nishafundisha masomo kama haya, lakini ngoja tuwe tunagusa yale yanavyokuja tunayagusa vizuri. Kwanza, kitu cha kwanza, hii dunia sio mserereko. Sio sehemu ambapo vitu vyote vitatuendea sawa sawa. Kwanza hii ni dunia. Sababu ya kwanza kabisa, hii ni ulimwengu wa dhambi. Hii ni dunia ya dhambi. Wewe sehemu yenye uovu, yenye dhambi, usitegemee kwamba mambo yake yatakwenda vizuri. Sehemu nyingine Petro anasema tunaitegemea katika Petro wa pili mlango wa 3 mwishoni pa. Mwishoni mwa Biblia. Anasema tunaitegemea mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Ambapo sehemu ambapo kuna haki hakuna dhambi, kutakuwa basi mambo yake ni salama. Kwa hiyo kile kitendo tu ndio sababu hebu jiulize kwa nini mtoto mchanga anaugua. Mtoto anazaliwa wiki ya kwanza tu unasikia hapumui. Hajajua hata kupenga. Hajui kupenga. Kwa nini? Je, ni kwa sababu na makosa? Watu wengine tunasema fulani anaumwa, Mungu amempiga na nini nini, kiboko cha Mungu na nini. Lakini mtoto mdogo anapougua ni kiboko cha Mungu. Ni inatukumbusha kwamba tuko katika ulimwengu wa dhambi.
Amina.
Ulimwengu wa dhambi. Dunia imejaa taabu. Ukisoma katika Zaburi, Zaburi tuko katika Ayubu 14:1 anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, naye hujaa taabu. Sasa dunia tumejaa taabu, tumejaa dhambi. Kwa hiyo tuwe wema tuwe wabaya mbele za Mungu, kule kukaa kwenye mazingira maovu yaliyoharibika lazima tukutane na pigo. Lakini Mungu anawajua walio wake. Hiyo haiondoi ukweli kwamba pamoja kwamba tuko katika ulimwengu ulioanguka, ulimwengu ulio mkorofi. Mara ngapi watoto Wanajikuta wanapata, tutoe mfano. Anatoka mume na mke, labda wanafanya uchafu wa asherati, wanapata ukimwi, wanakufa wote. Wanabaki watoto. Baadhi yao wanaweza kama wamebaki na ukimwi, waliozaliwa na mzazi mwenye mama mwenye ukimwi, ndio sio? Okay, kama labda hawajaambukizwa ule ugonjwa, lakini wanabaki wanateseka duniani. Ni nini kilichowatesa nini? Ni dhambi iliyoko duniani iliyowachukua wazazi wao.
Amina.
Na sio hao tu, wengine anaweza kaenda akafanya vitu vya ajabu akafungwa. Mwingine anaweza kaenda akawa mlevi. Unakuta mtoto anateseka kwa sababu ya baba mlevi. Mwingine ukajikuta mtoto anajilea peke yake, baba alishapita huko akaelekea kaskazini, kusini, mama mpita huko yuko magharibi, hujui wanakoishi, watoto wanajilea peke yao. Kosa lao liko wapi? Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba kwa sababu tuko katika ulimwengu, ndio sababu tunahitaji msaada wa Bwana wetu wakati wote. Ngoja kufundisha wewe Mkristo nani sio kutokea mbali. Usisubiri matatizo, shida zikupate ndio uende kumtafutia nabii akuombee. Ndio fashion ya Wakristo wa leo. Anaenda na cheza na dunia na maisha na nini na nini, yakimkuta ya kumkuta, anasema kama akiamka vizuri siku hiyo anasema namtafuta mwaposto. Anaenda kuletea mapepo mengine makubwa kuliko yale yaliyokuletea shida. Mwingine akiona mambo hayaeleweki vizuri anakuambia natafuta mganga konka. Tafutie mganga hata kama yuko Sumbawanga, watu wa Sumbawanga mnisamee. Nasikia kuna waganga wengi. Hata hapa Dar es Salaam kuna vibao imeandikwa mganga kutoka Sumbawanga konki. Nakwambia tunapotafuta neema na nuru ya Bwana tusisubiri wakati tuko katika maumivu.
Amina.
Tafuta rehema za Bwana asubuhi, mchana na jioni, hata wakati uko kwenye raha tu.
Amina.
Na mfano tuwe kutoa kwenye kitabu cha Mithali, Mungu anasema hebu nenda kawaangalie chungu chungu au sisimizi. Anasema wanasubiri wakati wa hari, wakati wa jua. Ndipo wakati wanapoweza wakaenda wakakusanya vyakula vyao. Hivi vyakula vinapatikana wakati wa mvua nyingi zimeloa? Hapana, ndipo unaweza ukatoa mahindi yako nje ukayapiga au ukayapiga dawa ukayatunza. Unasubiri wakati wa jua. Nakwambia nyakati jua la haki linakuangazia, wakati una afya nzuri, wakati mdomo unaweza kutamka, hemu wekeza akiba ya wema na maombi na kutembea na Bwana na Mungu wako kila itwapo leo, ili kusudi wakati wa mvua na taabu na baridi na giza na bonde la uvuli wa mauti uwe na akiba nyuma.
Amina.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Ayubu anasema lakini pia wakati mwingine mtende katika Zaburi, tutoke kwenye Ayubu, Zaburi ya 94:12 anasema hivi, Zaburi ya 94:12. Tuko tunaangalia wakati tunalalama kwa Bwana, kwa nini Mungu, je, umenisahau? Je, ni mwisho kabisa ndo hapa au utarudi tena labda? Utarudi. Hem, jiulize kwa mfano nchi kama Rwanda. Ilifika sehemu fulani nchi nzima iko juu, iko vitani. Jirani anamfyatua panga jirani yake, huyu anamuua huyu, mpaka ndugu anauana. Kana kwamba Mungu kabisa kafutika kaondoka, yani hayupo tena kwenye ile nchi. Lakini leo hii ninavyosikia nchi ina maziwa na asali. Labda sio kwamba maziwa na asali ndicho kipimo kwamba Mungu amerudi. Hapana, Mungu yupo kila siku. Lakini nyakati za mbaya zipo na wakati za neema zipo. Na niko pamoja na mimi. Zaburi ya 94, hiyo nimetoa mfano wa taifa, lakini maisha yako wewe kama mtu mmoja, kama familia inaweza kukupata, inaweza kanipata. Mlango wa 94 wa Zaburi mstari wa 10 na 2 anasema Bwana, heri mtu yule umwadibuye na kumfundisha kwa sheria yako. Ni kama kumwadhibu au kumwadibu au kumwadabisha. Yaani unapata kama ni heri. Na ni heri kwa maana gani? Ni vizuri tuunganishe hii hoja na Zaburi hiyo hiyo. Kitabu cha Zaburi mlango wa 119.
Ile sura ndefu kwa zote kwenye Biblia nzima. Mstari ule wa 71 anasema hivi. Ilikuwa heri kwangu kuwa naliteswa nipate kujifunza amri zako. Tunaona kwamba wakati mwingine tunapo sehemu nyingine anasema heri mtu yule ambaye Bwana humrudi. Na anasema katika kitabu cha Waebrania, si kama nimefungua okay, Waebrania 12, twende pale tupate hizo hoja zote. Waebrania 12 5 mpaka 7 Agano Jipya. Tutarudi kule kwenye Ayubu wakati fulani. Waebrania 12 anasema hivi, mstari ule wa 5 anasema hivi. Tena mmeasikia yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na mwana, kusema na wana, mwanangu usiadharau marudio ya Bwana wala usizimie moyo ukikemewa naye, maana yeye ambaye Bwana anampenda humrudi na kumpiga kila mwana amkubalie. Anasema kama Mungu kweli kapendezwa na njia za Ayubu, kapendezwa na njia za Daudi, kapendezwa na njia za Paulo, kapendezwa na njia zangu na njia zako, atatupitisha katika kitanuru fulani ili kusudi atutoe tukiwa tumeiva, tumetakasika. Tukiwa imara, tukiwa thabiti. Tukiwa imara katika thabiti. Kwa hiyo wakati mwingine tunapitia katika mapito na taabu. Ya kwanza kabisa tuko katika ulimwengu uliofanya nini? Ulioanguka. Ndio sababu hata watoto wachanga miezi ni mingi, siku mbili tatu. Mtoto anaweza kupitia katika, lakini tunaona pia kwamba Mungu huweza kutupitisha katika nyakati tukadhani ametusahau, kumbe kama alivyofanya kwa Ayubu, kama tunavyoona alivyofanya kwa Daudi, kumbe yuko anawaimarisha na kuwaleta karibu naye. Nani yuko pamoja na mimi? Na haya mambo yanatofautiana. Yaani yule mtu ambaye anapita mapito kama ya Ayubu, ya Paulo, ya manabii wake wengine akina Yeremia, akina nani. Huwezi, kama hujawahi kumuona maisha ya yule mtu, unaweza usijue anapitia katika mazingira gani. Lakini kama ni mcha Mungu, ukamwona mtu amesimama na haki ya Mungu, unajua huyu hapiti humu kwa sababu nyingine, anapita kwamba yuko analetewa mtihani ili kusudi ule mtihani uweze kumthibitisha zaidi na kumpeleka juu zaidi. Watu wanaofanya mashindano labda ya kuruka, kuna ile wanaita pole vault, ile miti, anashika kimti kile anaruka, anapita meta mpaka 5 juu. Anaruka juu, wanaonaga wanaongea magodoro. Akishafikisha labda 5.1 tena wanaenda sita wengine. Sio kwamba wanaishia pale, wanampandishia kidogo. Hawashushi. Wanaweka 5.5, 5.2. Baadaye wanapeleka 5.4, wanapanda wanapanda. Ni kama Biblia inasema Mungu hututoa katika utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Utakatifu mmoja kwenda utakatifu mwingine. Nani yuko pamoja na mimi? Lakini vile vile sio vitu vya kukimbilia sana. Ndio sababu Kristo akasema tunapoomba tumkumbushe Mungu asitupitishe katika yale majaribu. Ule mtihani usiwe mara nyingi nyingi. Na ukija usiwe mrefu sana. Mpaka usiwe wa milele. Daudi anasema okay, mimi kupita kwenye mapito sina shida. Lakini je, utanisahau hata milele? Utanisahau hata milele. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu 5, usiende kule mimi nitakusomea. Ayubu 5:17 anasema hivi: tazama yu heri mtu yule Mungu amadhibuye, kwa hiyo usidharau kurudiwa na huyo Mwenyezi. Wakati mwingine tumetoka kuona kwenye Zaburi ya 117 mstari 71 anasema ilikuwa ni vema kwamba naliteswa, nalipitia katika mapito, ili kusudi niweze kujifunza mambo ya Mungu wangu. Nakwambia mtu sikiliza vizuri kabisa, mtu asiyepitia katika mapito. Usitamani ukawa na mwenza ambaye amezaliwa katika maisha Malaini laini. Atakutesa kama ni mwanaume, atakutesa kama ni mwanamke. Na watoto wako usiwalee, ndio inaitwa mayai mayai, mtu wa mayai tu anakula mayai. Wakati mwingine mfanye asikie hata na njaa ina ndio sababu tunafunga. Kabisa chakula iko pale unasema hapana sitakila. Ili kusudi tuwe ni muda mzuri wa kujifunza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu.
Amen.
Nani yuko pamoja nami?
Amen.
Maneno haya yameelezwa hata katika Zaburi Ayubu 23, tuko kwenye Ayubu katika Zaburi ya 10, Zaburi ya 73, mwandishi mmoja anaitwa Asafu. Lakini ngoja hiyo tuiache tuende kwenye Ayubu 23:10, anasema lakini yeye aijua njia yangu niendaye. Anasema mapito ninayopitia yote Mungu anayajua. Hakuna ambacho hakijui. Akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Wakati mwingine Mungu anatupitisha katika taabu. Hivi unaweza ukachukua dhahabu, okay, wote hatuwezi kuifua dhahabu, lakini nadharia tulishawahi kuisikia. Ukaichukua dhahabu ukaitupa katika moto kabla haijachemka ukaitoa. Lazima uiache kidogo isikie lile joto, si ndio? Iyeyuke, uchafu utoke. Ule uchafu ambao una boiling temperature ya chini kidogo utoke, ibaki dhahabu yenyewe. Ndio sababu Ayubu mwandishi wa Zaburi anasema, je, Mungu utanisahau? Sasa mbona kama muda umezidi mpaka milele? Yaani hii dhahabu itakaa motoni tu. Mwisho ni lini? Kwa hiyo tuna jukumu la kwenda mbele za Mungu na kuomba atupunguzie kipindi cha mapito na majaribu. Hicho anachofanya mwandishi wa Zaburi mlango wa 13.
Amen.
Nani uko pamoja na neno hili? Hem, tusogee mbele kidogo. Tusome mstari ule wa pili. Anasema hivi. Zaburi ya 13 mstari wa pili anasema hivi. Mstari wa pili anasema hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu? Mashauri ni nini? Ni kama mawazo, tafakari, kutafuta njia, kutafuta mwafaka, kutafuta nifanyeje, nipite njia ipi, haya mambo niyaendeendeje? Nikihuzunika moyoni mchana kutwa, hata lini adui yangu atukuke juu yangu? Unaambia wakati mwingine utaona kama maadui wako. Na maadui unao, utakuwa nao, ninao, utakuwa nao. Na wakati mwingine tutakuwa maadui wa watu wengine. Unaweza ukaona kama vile adui yako anapendelewa.
Amen.
Mambo yake yanamwendea vizuri, kama vile kama Mungu yuko kama yuko upande wa adui. Wewe mwambie Mungu anaweza kuwa upande wa adui kama sisi ndo wachokozi.
Ndiyo.
Kwa hiyo akaenda kumtetea yule. Wewe kama mimi kamaona ni adui, lakini kimsingi mimi ndo mkorofi. Lakini pale tunapokuwa sehemu nyingine anasema Daudi anafika sasa anasema Bwana hebu ichunguze nafsi yangu, njoo upime, umenijaribu asubuhi, mchana, jioni, hukuona uovu ndani yangu. Katika hali ambayo sisi sio wachokozi. Sehemu nyingine Yeremia anasema, Yeremia 15 anasema mimi sikukopesha watu kwa riba, wala sikukaa katika vijiwe kwamba labda waseme kwamba jamaa tulimsikia na wasema watu, mimi nilikuwa peke yangu, nilikuwa nahangaika na kazi ya Mungu na nini, lakini matatizo yananipata. Chanzo ni nini?
Amen.
Tunapokuwa njia zetu hazijapotoka mbele za Mungu, tukakutana na mazingira kama hayo. Hapo tuna ujasiri wa kwenda kumuuliza Mungu ni nini? Je, huu mtihani unaendelea mpaka lini? Huu mtihani hivi ukiwa shuleni ukafanya mtihani masaa 6 utakuwa bado una nguvu hata za kufanya, macho yatazimia. Unatamani upige ka test ka dakika 30 utoke ukashughulike na maisha yako. Tena uanze kufurahia. Tumuombe Mungu wakati mwingine katika sala zako za asubuhi, mchana, jioni. Muombe Mungu kikombe atakachokukunywesha, atakachokupitisha. Kwanza akuepushe. Yesu alifika sema Bwana, naomba hiki kikombe, najua ni kikombe kikali cha mauti. Kama itakupendeza tu nisikinywe. Lakini sio kwa jinsi ninavyopenda, ni kwa jinsi unavyopenda. Tumpe Mungu nafasi pia, tumlilie Mungu afu tumwache Mungu amue.
Ndiyo.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amen.
Sehemu nyingine Biblia inasema katika Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 7. Anasema shida zetu na zijulikane kwa Bwana. Tumtwishe, hiyo ni wa Filipi, lakini Petro anasema tumtwishe Bwana fadhaa zetu zote.
Ndiyo.
Ukiona kuna kitu kinakupa shida, mwambie Mungu. Wakati mwingine unaweza hata kumwambia ukaona Kama vile Mungu hajasikia vile, yani kama tatizo bado ninalo mimi hajalitoa yeye, wewe mpe tu kidogo. Mrudishie tena. Ukisoma katika tuende katika Zaburi ya 13 mstari wa 3 anasema, Bwana Mungu wangu uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti wa milele. Wakati mwingine tukumbuke kumwomba Mungu asituchukue tukiwa bado hatujatimiza hesabu ya miaka yetu duniani. Hicho ni kifo cha mwilini. Tumuombe Mungu, tumkumbushe Mungu bado ina kazi ya kufanya hapa duniani. Bado ina kazi ya kufanya. Bado kuna vitu vya kimungu na vitenda. Lakini Mungu akiangalia akakuta kwamba huna kitu chochote kinacholeta ufalme wa mbinguni unachokifanya. Wewe kazi yako ni kwenda unalishibisha tumbo lako, unaleo, unafanya. Mungu anasema ashakula vya kutosha, atangulie. Aje akapumzike kama kuna kupumzika. Au aje akaanze adhabu yake. Wewe tuna jukumu pia la kuishi maisha ambayo yana faida katika ufalme wa mbinguni ili kusudi. Unakumbuka kwenye Luka 13 mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katikati, sijui kwa nini ule mtini ulikuwa umechanganya. Umepandwa katikati ya mizabibu. Ule mtini mwenye shamba kawa anaenda, naona anafika pale anatafuta tini labda matunda, anakuta hakuna. Mwaka wa tatu mfululizo. Baadaye akamwambia yule mkulima wa mizabibu akasema, huu mtini huu ondosha, unaharibu. Hauna matunda, hauna chochote. Yaani kama una uharibu ardhi. Jamaa akaangalia, huu mtini kwanza umestawi, uko vizuri. Tungoe tu hivi hivi. Ngoja tupe muda. Anasema Bwana, hebu nipe muda. Ni ushughulikie, ni upalilie, ni tilie mbolea, ni mwagilie, ni upogolee, ni uweke vizuri afu tuone mwakani kuna chochote. Kama hakuna basi tutaungoa. Kwa hiyo wakati mwingine tumuombe Mungu tusilale usingizi wa mauti. Lakini vile vile kiroho inamaanisha kufa bila wokovu. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia mlango wa 51 mstari wa 39 anasema hivi. Yeremia 51 mwishoni mwa kitabu kile kirefu kabisa cha Yeremia mlango ule wa 51 ndipo anaongelea habari za kina Babeli. Kwanza mstari wa 50, mlango wa 50, mstari wa 39 anasema Yeremia 51:39 anasema, wakiingiwa na ukali nitawafanyizia karamu yao, nami nitawalevya wapate kufurahi na kulala usingizi wa milele, wasiamke tena, asema Bwana. Hiyo ni taarifa ya hukumu ya kuwatupa watu katika jehanamu ya moto.
Amina.
Ni kauli kali kutoka kwenye kichwa cha Mungu. Mungu anasema hawa watu inaonekana si wanapenda penda karamu hawa. Nikiwaambia neno langu hawasikii. Wao tu wanatafuta kileo na maisha na vyeo na nini. Anasema okay. Wanachokitaka nitawapa walewe. Alafu wakishalewa watalala na ule usingizi hawataka waamke tena. Mungu anataka msilale kama wengine wote walalavyo, bali muwe macho. Sehemu nyingine Daudi anasema nilikuwa nimelala lakini roho yangu ilikuwa macho. Lazima tuwe na roho zilizo macho, zenye kuweza kuona. Hapa tuongelee usingizi ule wa machoni huu. Wenye kuona mema na mabaya, wenye kumtambua Mungu wetu na kujua. Sehemu nyingine anasema, nifungue pale, sikuwa nimepapanga lakini neno la Mungu likija lazima tulipokee. Anasema katika kitabu kile cha wa Tesalonike wa kwanza mlango ule wa Tesalonike wa kwanza mlango ule wa ngapi we? Mlango hata mlango wa 5 tuanze mstari wa kwanza. Lakini ndugu kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Wathesalonike wa kwanza 5:1. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwizi ajavyo usiku. Usiku watu wanakuwa kwa macho wamelala katika hali ya kawaida. Wamelala. Sema Mungu atakapokuja na kuja watu kama Sehemu nyingine anasema ombeni kwa nyakati msizojidhani na saa msio wakati msiojua na saa msioidhania Bwana wenu hajiwaja. Katikati ya giza la usiku kabisa, yani mmeshasahau kabisa. Ah, huyu ni wa kesho. Unakuja wakati huo. Anasema hivi anasema maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu ujapo ghafla kama vile utungu mjavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu hamumo gizani hata siku ile wapate kama mwizi. Maana muwe macho. Gizani ni taswira ya watu waliojisahau. Wewe mwambie dunia ya leo imejisahau. Yesu anasema katika Kristo mwenyewe anasema katika Luka 17. Anasema kama vile wakati wa Nuhu. Na akaenda mbele kidogo akasema kama vile wakati wa Lutu. Hali zake zilikuwa zinafanana, anasema watu walikuwa wanakula, wanakunywa, wanapanda, wanavuna, wanaoa na kuolewa, yani mambo yanaenda tu, wamejisahau kabisa. Anasema ndipo Nuhu akaingia, hawana taarifa. Akaokolewa. Gharika likawapata wote na hawakupona hata mmoja. Yesu ndiye alisema mwenyewe akirejelea vitabu vya mwanzo kabisa vya Biblia. Vitabu gani? Kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 na mlango wa 19 kwa habari za Nuhu na habari za Lutu. Anasema vile vitu tulivyovitoa kwenye Agano la Kale zamani ilikuwa ni mfano tu wa ninyi kujifunza kwa nyakati zenu hizi na zinazokuja. Aliyefundisha ni Kristo mwenyewe.
Amina.
Ndio usingizi wa mauti. Usingizi usio na mwisho. Wewe mwambie kiukweli kabisa wanadamu leo wana usingizi mnono wa pono. Wana usingizi mkubwa. Kwa habari haiwezekani watu wanaanza kufanya ushoga unaenea mpaka kwenye ofisi za kiserikali. Jana nilikuwa nasikia Musoma huko, si mkoa wa Mara sehemu fulani. Wanakuambia mpaka walimu ndio wanaofanya ushoga na watoto na wanafunzi wao. Vitu vinakuja, watu wamesinzia tu. Na kwa nini wasifanye hivyo? Mtu anaenda anajiita si ni damu, si ni anatunga wimbo la ushoga, watu wanaanza kuucheza wote. Wakristo kwa wasio wa Kristo. Huu ni usingizi wa milele.
Amina.
Na turudi pale katika Zaburi ya 13. Mstari wa 3 anasema, E Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Ndio tulikuwa tumesoma huo mstari wa 3. Mstari wa 4 anasema, adui yangu asije akasema nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Ngoja nifafanue kidogo huu mstari. Habari za adui na watesi. Adui watakuwepo. Watesi, watesaji watakuwepo. Definitely. Watakuwepo. Na mara nyingi Kristo, mtu aliyekula neno la Yesu Kristo akalielewa, maadui wa duniani sio tatizo lake kubwa. Sehemu nyingine Yesu anasema ombeni hata adui zenu. Msihangaike sana nao. Sehemu nyingine anasema msiogope kama adui yako ni mtu mbaya, kitu anachokufanya kibaya kabisa kabisa ni kukuua. Anasema msiogope watu wanaoua mwili wasiweze kufanya kitu chochote, hata kama ni shetani. Ogopa yule ambaye anaweza akaua mwili na roho akaitupa jehanamu, ambayo ni Mungu mwenyewe. Wakati leo hii ukienda katika makanisa yataongelea habari ya adui yako yuko pale, anajipanga mipango yake yote, lakini nimeenda kuivunja vunja. Wakati kwanza mara nyingi anakuwa anakudanganya, hajui anachokiona. Lakini hata kama tungekuwa tunatumia neno la Mungu ambalo ndio linaweza likaona gizani, maadui wetu wa mwilini sio tatizo kubwa sana. Nilishawahi kufundisha maadui watatu wa maisha yako ya kwangu ya kiroho. Wa kwanza kabisa ni mwili wangu na tamaa zilizomo ndani yake. Na mwili wako na tamaa zilizomo ndani. Huyo ndio adui mkubwa. Kama unao uwezo unatamani adui yako apigwe mkuki aanguke afe, basi wa kwanza ni mwili wako. Unaweza kuruhusu mwili wako kupigwa mkuki? Hapana, tuwe hai.
Tujifunze kutumia neno la Mungu kupambana na hao maadui wa kiroho ndio wabaya. Adui wa kwanza ni mwili, adui wa pili ni dunia inayokuzunguka na tamaa zake zote. Kabla hujaanza kumtafuta yule adui ambaye labda anakutega miiba usipite njiani. Anza na kupambana na adui wa kwenye TV anayekuletea picha zilizo za uchi uchi akakuingiza katika tamaa. Wana wa Israeli katika kitabu cha Hesabu mlango wa 23, kitabu cha Hesabu, walipokuwa wanaingia katika miji ya Moabu, wakawa wana Balak mfalme akaenda kwa Balaamu nabii. Yule nabii alikuwa na nguvu fulani za Mungu hajulikani za namna gani. Akasema njoo unisaidie kwa kweli. Nisaidie akasema naomba ukanisaidie kuwalaani ile wale wana wa Israeli. Yaani walaani wafie huko kwa wasifike kwangu. Balaamu akasema siwezi kuja. Huwezi wafanya kitu chochote watu ambao Mungu amewabariki. Hao watu wamebarikiwa, hawana shida, nitawafanya nini? Mimi na nguvu gani? Balaamu akasema, Baraka akasema, hebu rudi tena kwa Balaamu mwambie kwamba niko tayari, yani nitakupata nyumba ngapi? Balaamu kwa tamaa zake akaja. Alipofika nini wakawa wanaenda kutoa kafara si na nini kusudi sauti si walikuwa wanamtolea. Baadaye Balaamu akawaangalia kwenye mabonde walipokuwa wametanda wale wana wa Israeli. Badala ya kujaribu kuwalaani akajikuta maneno yanatoka mdomoni ni kuwabariki. Baraka akasema nimekutoa huko, nimekulipia gharama, nimekuomba uwalaani, alafu nasikia maneno unayotamka ni baraka. Balaamu akasema sasa mimi nitatamka, mimi nitalaani kitu ambacho Mungu amekibariki. Na wewe mimi ni nani? Basi wakagombana hawakuelewana tena. Lakini Balaamu akamfundisha Baraka. Akamwambia bwana fanya hivi. Wale watu wako vizuri na Mungu wao. Huwezi kufanya kitu chochote. Hemu waache. Wakishaingia huku kwenye maeneo ya Midian, acheni mabinti zenu na nini waende wakafanye nao washerati. Ukisha wachonganisha na Mungu wao, ile baraka zote na ulinzi utaondoka, alafu tutawaweza. Kwenye Hesabu mlango wa 25 ikawa hivyo. Mimi ninachotaka kuambia ni kwamba adui yangu, adui yako ni vile vitu vinavyotuchonganisha na Mungu wetu.
Amina.
Ambaye Mungu anaweza kazuia kansa isinipate isikupate, lakini urafiki wetu na Mungu unapoondoka kansa inaweza ka develop wakati wote. Hiyo ndio hatari zaidi.
Amina.
Nani yuko pamoja na neno la Mungu?
Amina.
Ni kweli hiyo. Huwezi ukaipinga kwa nukuta yote ile imeandikwa kibiblia. Mstari wa 4 anasema hivi. Mstari wa 4. Je, anasema adui yangu asije akasema nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Mstari wa 5 anasema nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Mstari wa 5 uko kidogo tofauti, unao tukumbusha kwamba tumtumainie Mungu hata kama nyakati ni ngumu. Mstari wa 4 anasema hivi, mstari wa 5, nami nimezitumainia fadhili zako. Huyu Mungu ambaye ninamuuliza Mungu utanisahau hata milele nitakuwa, yani huna mpango wa kunikumbuka tena. Huna mpango kabisa. Mbona kama umeniacha? Yaani mimi sina, maisha yangu si chochote katika maisha yako, katika hesabu zako. Lakini anafika mbele. Anafika mbele, unajua anachosema? Anasema nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Mkumbushe Mungu kwamba pamoja na kwamba mwili wangu umenifikisha hatua nikadhani kwamba nimesahaulika milele na labda nitasinzia usingizi ambao sitaamka milele. Lakini Mungu nimekutumainia wewe. Na fadhili zako ninazitambua. Zile za kale niliziona zikafanya kazi. Na mstari mmoja nilikuwa nimeuruka, nimejaribu kuuacha lakini nikaona sio vizuri. Sijui kwa nini nimeusahau, lakini ngoja niusome. Zaburi ya 25 Anasema kuanzia mstari wa pili na watatu anasema E Mungu wangu, nimekutumainia wewe nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Mstari wa tatu anasema naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja, wataaibika watendao uhaini bila sababu, watendao uovu bila sababu. Mungu anasema nakuomba maadui zangu wasifurahi kwa sababu wamenishinda. Ngombe mimi na wewe tukikaa vizuri na Mungu, hata maadui tu wa mwilini wa kawaida. Ambaye labda ukipata kitu kizuri, labda umepandishwa cheo, labda umepewa nafasi, akachukizwa, akakuchonganisha, akakasirika, vile vile sio watu wa kuwaruhusu wakafurahi, wakawa muda wote wanatupiga. Hapana. Vile vile tumrudie Mungu, tumuombe Mungu, ana uwezo wa kutushindia adui asifurahi. Sehemu nyingine anasema Bwana, Yeremia anasema Mungu nijalie niweze kuona kisasi dhidi ya adui zangu. Sio kosa kabisa. Sio kosa. Anasema adui zangu wananichukia bure. Mimi nikitamka amani wao ni vita. Najaribu kwenda kwa amani, najaribu kuwavumilia kila. Na by the way wewe nikwambie kuna watu ambao unavomlegezea ukajaribu kutafuta amani ndivyo anaona kama umeshindwa, anatumia ile nafasi vibaya. Kuna Mungu naye anajua kwamba utafika sehemu fulani kama wanadamu utachoka. Na ndio sababu ukisoma katika Zaburi hizi, Zaburi zote 150, kuna Zaburi nyingi kabisa, Zaburi kama 69, Zaburi ya 139, Zaburi nyingi nyingi hata humu katikati tutaziona ambazo mtu anamwombea Mungu, mtu anamwomba Mungu waangamizwe milele. Anasema wapindishe migongo yao wasiinuke hata milele. Kama ni kusinzia wasinzie milele. Wasiinuke tena. Kwa hiyo wakati mwingine hata hao maadui wa mwilini ambao sio adui wetu wakubwa. Adui wetu wakubwa nisema ni vitu vitatu: mwili, dunia na tamaa zake zinazotuzunguka, zinazofanya interaction na miili yetu. Yaani tamaa zilizoko duniani zikikutana na macho yenye tamaa, uadui umekamilika wa kutuangusha. Kwa hiyo kazi niyo nayo ni kuyadhibiti haya macho na kuyashindia ile tamaa kwa neno la Mungu, alafu na kupambana na dunia isiweze kuleta zile tamaa zake zikakutana na mwili wangu wenye tamaa. Na mwisho kabisa kuna shetani ambaye ndio sasa kama refa anaichezesha mchezo. Chukulia ni kama football match, mpira wa soka kabisa. Kuna timu kule, kuna timu huko, hapa katikati kuna mchezeshaji. Refa yuko pale katikati. Kwa hiyo mwili wangu ni timu moja. Dunia ni timu ya pili, ndio vina interact. Alafu yuko shetani anavichonganisha.
Ndiyo.
Sio rahisi kupona.
Ndiyo.
Tafuta Kristo awe refa wa kweli. Ondoa timu yako na timu yangu. Isiwe timu ya tamaa inayocheza mechi ya tamaa. Unafanyaje? Pambana kwa kutumia ile neno la Mungu na silaha zile saba zilizo katika kitabu cha Efeso mlango wa 6 mstari wa 12 na kuendelea.
Amina.
Nani yuko pamoja? Hem, tusome mstari ule wa mwisho, anasema naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Wewe Bwana anapotutendea ukarimu tukumbuke kumwimbia. Na kumwimbia wakati mwingine sio lazima uwe wimbo kama wimbo, unaweza kumwimbia moyo, lakini ni kama kule ni kama kumsifu, kumpa utukufu wake, kumrudishia sifa na utukufu. Mimi huwa hivi, wewe kuuliza unanisikia. Wewe umewahi kukumbuka kumshukuru Mungu kwa sababu amekupa neno lake? Nyumbani kwako hakukujaa matunguli, hakukujaa madudu gani vya kuagulia agulia. Badala yake kuna Biblia ambayo unapambana nayo, labda unaiweza uiweze, lakini angalau ipo. Mshukuru Mungu. Ulishawahi kumkumbuka kumshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu? Niwahi kufundisha somo miaka mingi kabisa, sikumbuki, labda miaka 5 iliyopita. Mambo ya kumshukuru Mungu kila siku. Mungu anapokupa kula na kunywa ukashiba, mshukuru Mungu. Lakini hata vitu kama wokovu aliyotupa, tuna jukumu la kumshukuru Mungu.
Kwa ajili ya hii. Tuna jukumu la kumshukuru Mungu kwa ajili hii. Wao tumeona mlango ule wa 13, mistari sio mingi sana, iko 6. Lakini tusome tumalize kwa kusoma mistari miwili. Kitabu cha Hosea mlango ule wa ni kitabu ni mlango maarufu wanaotumia kidogo. Hosea 13:6 ni maarufu kidogo, nikiusoma utagundua kwamba unaujua. Hosea 13 mlango wa pili kutoka mwisho kwenye kitabu cha Hosea, Hosea na milango 14, mstari wa 13:6 anasema hivi: Kwa kadri ya malisho yao, kwa kadri hiyo hiyo walishiba na mioyo yao ikatukuka, moyo wao ukatukuka, ndiyo sababu wamenisahau mimi. Kwa Mungu anapotutendea rehema, anapotufanikisha, tusiwe miongoni mwa hawa ambao tunamsahau yeye. Umepita katika, sikiliza vizuri, umepita katika mapito ambayo hukutegemea kutoka salama. Hatimaye ukaona yamebaki nyuma. Hatimaye nikaona nimeyapita yako nyuma. Alafu ukatumia hiyo nafasi kusahau moja kwa moja pale. Ndio sababu Mungu alikuwa kila siku anawakumbusha wana wa Israeli. Anasema ninyi wana wa yaani muda wote lazima wakumbushe jinsi alivyowatoa Misri. Mmesahau nilivyowatoa Misri. Miaka 400 na ngapi ya utumwa? 400 na kitu ya utumwa, 400 ya utumwa, 430. Sehemu nyingine anasema kwa nini mnasahau? Mungu anapotupitisha katika dhoruba, katika mapigo, Mungu anapotokea akatukumbuka wakati tuko kama ametusahau akamaliza taabu zetu na vitu viko vinatusonga songa, tusiwe kama hawa watu ambao walipofanikiwa wakamsahau Mungu. Na niko pamoja na mimi. Mstari wa pili wa mwisho kabisa, Luka 17:17. Hebu huu mstari nao ni maarufu kidogo. Huu ndio wa mwisho tutakuwa tumeshamaliza, lakini mtu usome kidogo utupe, unajua Agano Jipya ni rahisi kidogo kueleweka. Luka 17:17 Biblia inasema, sikiliza Yesu anavyoshangaa. Luka 17:17 anasema, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Mungu anategemea kama hao walikuwa ni wakoma. Walipomuona wakamlilia, wakasema kwa kweli Yesu akiondoka na ukoma ukabaki, tujue hakuna msaada. Kabisa. Koma ulikuwa hautibiki. Wakamlilia, akasema mnendeni, kufanya nini? Mkajionyeshe kwa makuhani. Wakati wanaenda wakatawakasika, walipotakasika maana Mungu amekumbuka misiba yao, amewaponya. Walikuwa na msiba wa ukoma. Tabu ya dunia hii, koma, maumivu, magonjwa, njaa, shida mbalimbali, alafu zinatoka. Ule ukoma ulipotakasika wakaunganisha huko huko. Kwanza tulishachelewa siku nyingi, yani mwaka jana kulikuwa na sherehe wakaenda kutafuta sherehe zao za kwenda kuenjoy. Kwa sababu kwenye ukiwa na ukoma ulikuwa uungane na watu wengine. Msamaria mmoja akasema hapana, ngoja nikarudi nikatafuta alipoishia, alipoenda Yesu nikamrudishia, nikamshukuru kwanza ndo niendelee na mambo yangu. Akaenda akamtafuta, alipomshukuru akasema naona Yesu alikuwa kama vishaanza kusahau. Sema huyu si alikuwa pamoja na wengine walikuwa si walikuwa 10, mbona ni mmoja sasa ndo narudi kumbuka kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Wewe nikuulize, Mungu anapoondosha msiba wako, msiba wangu. Mungu anapokukumbuka wakati ulifikiri au nilifikiri kwamba amenisahau milele, ninaenda kusinzia usingizi usio na mwisho. Alafu akanikumbuka. Labda ulikuwa una ugonjwa ambao nukta tu ulikuwa unaondoka unapotea, ukarudi salama, ukarudi duniani. Je, tunakumbuka kumrudishia sifa Mungu na utukufu? Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, kwa ajili ya fadhili zako, neema zako na ukuu wako. Mungu, tukumbushe kukushukuru.
Hata wakati mwingine bila kuona Mungu. Neno lako nasema heri wale watakaoamini bila kuona. Mungu tufundishe kuamini. Tufundishe kwamba Mungu yote tunayopitia, mapito tunayopitia na wewe unayajua, unayaona. Kuna siku na majira umeipanga nawe Mungu utaondosha misiba yetu. Mungu tunakushukuru. Tunaomba ambatane na sisi, ukatawanyike na sisi, ukatukusanya wakati mwingine. Ukatutendee kama wana Mungu wa mbinguni. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini kupokea yote. Amen.